Hivi ulishawahi kusikia kuhusu daraja la majasusi? Hili ni daraja ambalo majasusi kutoka pande mbili ambao walikamatwa upande wa adui walikuwa wakibadilishana. Yaani unamchukua jasusi wako na wewe unamrudisha jasusi wa watu uliyemkamata. Baada ya vita ya pili ya dunia, ulimwengu uligawanyika katika sehemu kuu mbili, upande wa magharibi unaoongozwa na Marekani na upande wa mashariki unaoongozwa na Umoja wa Kisovieti, yaani USSR. Pande hizi mbili zilikuwa na vita, lakini si vita ya silaha kama ilivyokuwa kwenye vita ya pili ya dunia, bali ilikuwa ni vita baridi, vita iliyohusisha ujasusi pamoja na kuibiana taarifa za siri. Katika kipindi hiki, mataifa hayo mawili makubwa walitumia majasusi wao kama silaha za siri, wakikusanya taarifa za kijeshi, kisiasa na kiuchumi kwa kutumia njia mbalimbali za kijasusi. Majasusi hao walikuwa wakifanya kazi za hatari na mara nyingi wakiwa katika nchi za maadui, wakichuja taarifa muhimu kwa ajili ya kuzituma katika nchi zao. Kazi hizi zilikuwa hatari sana, kwani kila upande ulijua mahasimu wao kuna mchezo wanafanya. Hivyo mara nyingi majasusi walikamatwa na kutumikia vifungo na hata kuuawa. Ili kupunguza madhara na kujaribu kuweka usawa katika mchezo huu wa siri, mataifa haya mawili yalianzisha mfumo wa spy swap, ambapo majasusi wa upande mmoja waliokamatwa walirudishwa kwao na upande wa pili nao waliowakamata walitakiwa kuwarudisha upande wa pili. Matukio haya yalikuwa ya siri sana, lakini moja ya matukio maarufu zaidi ni la mwaka 1986 ambapo Marekani na Umoja wa Kisovieti walibadilishana majasusi wawili muhimu, Rudolf Abel, jasusi wa Umoja wa Kisovieti aliyepandikizwa nchini Marekani, na Francis Gary Powers, rubani wa ndege ya U-2 ambaye alikamatwa baada ya ndege yake kupatikana katika anga la Umoja wa Kisovieti. Kubadilishana kwa majasusi hawa kulikofanyika kwenye daraja lililoitwa Glienicke lililopo kati ya Berlin Mashariki na Magharibi kulikuwa ishara kubwa ya kutafuta njia ya mazungumzo hata wakati wa mvutano mkubwa. Tangu hapo, daraja la Glienicke likaanza kujulikana kama daraja la majasusi kwa sababu lilikuwa sehemu pendwa ya kubadilishana majasusi kati ya mataifa haya mawili makubwa duniani. Daraja hili lilitenganisha pande mbili za Ujerumani zilizomeguka na kuanguka katika pande mbili hasimu, upande mmoja ukiwa na itikadi za kimagharibi huku Marekani ikiwa mdau mkubwa na upande mwingine ukiwa chini ya Umoja wa Kisovieti. Tukio la kwanza la kubadilishana majasusi lilikuwa la Rudolf pamoja na Francis, lakini baada ya hapo majasusi kadhaa walirudishwa nyumbani kupitia daraja hilo, ikiwemo tukio la mwaka 1985 ambapo maofisa 23 wa Marekani waliokuwa chini ya ulinzi wa Umoja wa Kisovieti walirudishwa upande salama, huku upande wa Marekani wakiwaachia majasusi watatu akiwemo Marian Zachaski. Mtu huyu alikuwa jasusi wa Kisovieti aliyekamatwa nchini Marekani na kukaa jela miaka 4. Mabadilishano haya yalikuwa ni matunda ya makubaliano yaliyoendeshwa kwa miaka 3 mfululizo. Marian aliishi Marekani kuanzia mwaka 1977 mpaka mwaka 1981 akiigiza kama mfanyabiashara, lakini nyuma ya pazia alikuwa akitumia pesa kuwatafuta watu wanaoweza kumpa taarifa za siri za Marekani. Mmoja ya watu walioangukia kwenye mtego wake ni William Holden Bell ambaye alikuwa meneja wa mradi wa kampuni iitwayo The Hughes Aircraft Company, mradi uliohusika na kutengeneza rada za ndege za kijeshi. Marian alimpa Bill pesa nyingi sana, ikiwa ni pesa taslim na nyingine katika mtindo wa dhahabu, ili ampigie picha mfumo wa rada na silaha za ndege hizo za kivita za Marekani. Wizi huo wa taarifa wa Marian ulikuja kuwekwa wazi na mwanadiplomasia wa Umoja wa Mataifa kutoka Poland aliitwa Jerzy Kosinski, ambaye alitoa taarifa hiyo huku akiomba kupewa hifadhi ya kisiasa nchini Marekani. Hatimaye Marian alikamatwa na kuwekwa jela mpaka alipokuja kuachiwa huru katika daraja la majasusi huko Ujerumani. Kwa upande wa Rudolfo, yeye alikaa gerezani Marekani kwa miaka 4 tu, na baada ya kuachiwa katika daraja la majasusi, shirika la kijasusi la Umoja wa Kisovieti KGB walimtangaza kuwa Rudolfo alikuwa jasusi wao mahiri sana, kwani aliweza kukaa nchini Marekani kwa miaka 8 akifanya kazi bila kujulikana na maofisa wa nchi hiyo. Sifa za Rudolfo hazikutoka upande wa KGB tu, Kwani hata mkurugenzi wa CIA wa wakati huo aliitwa Allen Dulles aliwahi kusema kuwa anatamani angekuwa na jasusi mmoja tu mwenye uwezo kama wa Rudolfo ili amtume upande wa Umoja wa Kisovieti akamkusanyie taarifa. Hivi leo daraja hili la majasusi linabaki kuwa kumbukumbu hai ya jinsi watu hata kama wako katika mazingira magumu na hatari au katika mgogoro wanaweza kupata njia za maelewano. Maelewano ambayo katika pande hizi mbili yalianza nyuma ya pazia kabla ya matokeo kuonekana katika mabadilishano katika daraja la majasusi. Katika ulimwengu wa vita baridi ambapo kila hatua ilikuwa ni hatari kubwa, mazungumzo ya nyuma ya pazia yalikuwa nguzo muhimu sana ili kudumisha usalama na kuzuia mizozo mikubwa. Mara nyingi pande mbili zilikuwa katika hali ya mgongano mkali. Marekani na Umoja wa Kisovieti zilitumia njia hizi za siri kuwasiliana bila kujulikana kwa dunia nzima. Mazungumzo haya hayakufanyika kwenye mikutano mikubwa au vikao vya hadharani, bali katika sehemu za siri, hoteli za mbali au hata kupitia maofisa wa ngazi za juu waliokuwa wakihudumu kama wakufunzi wa mawasiliano ya siri. Kila tukio la kubadilishana majasusi lilihitaji maandalizi ya kina ya kidiplomasia. Hakuna mtu aliyetaka hatari ya tukio hilo kusababisha mzozo mpya wa kijeshi. Kwa hiyo viongozi wa mataifa, wakurugenzi wa mashirika ya kijasusi na maafisa wa ngazi za juu walikusanyika katika vikao vya siri ili kupanga mipango thabiti. Katika mazungumzo haya, kila mtu alijaribu kuelewa nia na malengo ya upande wa pili. Ilifanyika hivi ili kuhakikisha wanapobadilishana majasusi hakutakuwa na hila au usaliti wa ghafla, na pia kila jasusi atarudishwa akiwa salama. Mara nyingine mazungumzo haya yalihusisha hata wakuu wa serikali na maafisa wa usalama wa kimataifa. Kubadilishana majasusi kama Rudolfo na Francis kulikuwa zaidi ya tukio la mabadilishano, bali ilikuwa ni ishara ya jinsi katika mvutano mkali wa kivita baridi, mazungumzo ya makubaliano ya siri yanaweza kuleta nafuu na kuzuia mizozo mikubwa zaidi. Mchakato huu ambao unaitwa Spy Swap ulianzisha mfumo wa mazungumzo ya siri na uhusiano wa kawaida wa kidiplomasia kati ya maadui hawa na kuacha funzo muhimu. Tangu hapo, pande nyingi mbili hasimu zimekuwa zikiwasiliana na kubadilishana wafungwa pale inapobidi, ikiwa ni ishara kwamba Spy Swap lilikuwa ni tukio lililotoa funzo kote ulimwenguni. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.